Na hapa nasema sio kama mtumishi wa serikali, nasema kama mtu wa Mungu. Mungu aliweka maneno ndani ya moyo wangu miaka mingi nyuma, na niliyatamka hadharani kwenye Bunge la Katiba, na sentensi yangu sijaisahau. Nilisema ikimpendeza Mungu, mama huyu awe kiongozi mwanamke wa kwanza katika historia ya taifa letu. Wakati huo nilikuwa sio mkuu wa wilaya, sikuwa mkuu wa mkoa, sikuwa mwenezi wa chama. Nilikuwa kijana niliyemaliza chuo Moshi pale ushirika, lakini Mungu alinipa neema ya kutamka kwenye Bunge la Katiba. Kwa kuwa Mungu alinipa hiyo neema ya kutamka maneno, napomwona ameketi kwenye kiti cha urais,